Usife kama Teddy Jorgensen. Akiwa kijana alifanya tukio, hakujuta na akasahau. Akaishi miaka 44 mingine, ndipo akatokea mtu akamkumbusha kile alichokifanya. Akaumia, akatamani asahihishe makosa yake. Hakupata fursa hiyo. Miaka mitatu baadaye akafariki dunia akiwa mwenye huzuni kubwa sana. Zingatia, ujana ni tapeli mkubwa wa maisha. Ujana utakulaghai na kukufanya uone maisha ni hayo hayo ulionayo katika wakati uliopo. Ujana unaweza kukugharibu, kuziba masikio. Si walisema ujana ni maji ya moto? Ujana hufumba macho kukusahaulisha ujio wa kesho. Teddy Jorgensen alipokuwa na umri wa miaka 17 alikutana na binti mrembo Jacqueline Jise, alikuwa na umri wa miaka 16. Wakapendana, wakaanza safari ya mapenzi. Jacqueline akanasa ujauzito. Wakati Jacqueline anashika mimba alikuwa mwanafunzi wa high school. Teddy alikuwa mcheza sarakasi aliyekuwa na ndoto za kufanikiwa kwenye mchezo huo. Mnamo Januari 12 mwaka 1964 mtoto akazaliwa. Jeffrey ndio jina walilompa. Jeffrey alipozaliwa, Teddy alikuwa ameshatimiza umri wa miaka 18, Jacqueline akiwa na umri wa miaka 17, na sababu ya mtoto na malezi, ndoto za masomo zikayeyuka. Teddy na Jacqueline wakafunga ndoa. Maisha ya ndoa yakawa magumu mno. Teddy alikuwa mlevi kupindukia, mara arudi nyumbani alfajiri au asirudi kabisa. Teddy alikuwa na kipato kidogo, lakini hakukitumia kulea familia, bali starehe zake binafsi. Baada ya miezi 17 ya ndoa, Jacqueline akaomba talaka. Teddy bila hiana akakubali, wakaachana. Jacqueline akarudi kwa wazazi wake. Miaka miwili baadaye, Jacqueline akapata mwanaume mwingine, Miguel Bezos. Wakafunga ndoa. Bezos akaomba kumwasili Jeffrey awe mwanaye kisheria. Teddy akasaini nyaraka zote kuhalalisha mtoto wake atwaliwe na Bezos. Mwaka 2012 mwandishi Brad Stone alipokuwa anakusanya taarifa ili aandike kitabu chake The Everything Store kilichohusu maisha ya bilionea mmiliki wa kampuni ya Amazon Jeff Bezos, alimfikia Teddy akamuuliza kama alikuwa na habari kuhusu mwanaye aliyezaa na Jacqueline mwaka 1964. Teddy akavuta kumbukumbu kisha akajibu, nimekumbuka. Hivi yule mtoto bado yupo hai kweli? Brad akamjibu, yupo hai, ndiyo huyu bilionea mmiliki wa Amazon. Teddy akasikitika, lakini akakiri hakuwa baba bora kwa Jeffrey wala mume mzuri kwa Jacqueline. Kuanzia hapo, Teddy alianza kutafuta nafasi ya kuonana na mwanaye Jeffrey, angalau wazungumze, japo amtambue, lakini nafasi hiyo angeipatia wapi? Mnamo mwaka 2014 Teddy aliumwa sana, akaandika barua nyingi kwa Jeffrey kumjulisha hali yake na kiu yake ya kumuona kabla hajaaga dunia. Hakupata majibu. Hakuna ajuae Jeff kama aliziona hizi barua na kumkaushia au hakuziona kabisa, ila ni uhakika kuwa alitambua kuwa baba yake mzazi alikuwepo. Mnamo mwaka 2015 Teddy alifariki dunia bila kuonana na mwanaye wa damu Jeffrey. Aliishia kumsoma na kumuona kwenye vyombo vya habari kama watu wengine. Kuhusu maisha ya Teddy baada ya kuachana na Jacqueline, aliendelea na mitikasi yake ya kucheza sarakasi na ulevi. Miaka 10 baadaye akagundua maisha aliyokuwa akiishi hayakuwa na kesho nzuri. Akaacha ulevi, akafungua duka la kuuza baiskeli. Hiyo ndio ikawa kazi yake mpaka alipofariki dunia. Teddy baada ya kuachana na maisha ya ulevi alimuoa mwanamke mwingine, jina lake ni Linda. Hakupata mtoto mwingine. Mkewe Linda alikuwa na watoto 4. Miaka miwili baada ya kifo cha Teddy, taasisi ya utafiti wa mali na utajiri duniani ya Forbes ilitangaza Jeffrey kuwa tajiri namba 1 duniani, akimpita tajiri namba 1 wa muda mrefu duniani Bill Gates. Jeffrey anatambua kuwa Teddy ni baba yake, kwani cheti chake cha kuzaliwa na kumbukumbu zote za hospitali zinamtaja Teddy ndiye baba yake. Hiyo ni stori kuhusu tajiri namba 1 duniani Jeff Bezos na baba yake mzazi Teddy Jorgensen. Stori kuhusu ujana na utapeli wake. Teddy angejua. Hii ni sauti ya Ndongos kutoka Lokoma TV. Cha kufanya ni kusubscribe, Kushare, kulike na comment ili wewe uwe mmoja kati ya sisi.